Milango ya baraka juu ya maisha ya baba huyu, hata watoto wao. Tunakataa roho ya umasikini kwenye maisha yao na mambo mengine mengi yaliyo.
Mungu atamjazia katika hayo, katika hivyo vitu alivyovitoa. Na si hivyo tu.
Wote
Ndiyo mbele kweli tunamuona mtoto wa mzee Jafeti Filipo wa Mangula.
huyo nani? Stori yake mwaijua Filipo huyu.
Madarasa nane ni Mtegeta, Mpwapwa Seko kasoma yeye,
Tena na watu
walimu ni Mpwapwa chuoni, hongera wa Mangula.
Stori yake mwaijua Filipo huyu.
Madarasa nane ni Mtegeta, Mpwapwa Seko kasoma yeye, walimu ni Mpwapwa chuoni, hongera wa Mangula.
Tena na watu Mambo mapya sasa yameanza kwa ndugu Filipo.
Filipo kauya mwitongo, karibu.
Mambo mapya sasa yameanza kwa ndugu Filipo.
Filipo kauya mwitongo, karibu baba yetu.
Karibu Diwani wetu wa Mpwapwa. Diwani wetu wa Mpwapwa akasema nini?
Yule yume ametamka,
O jamaa,
Mwana Kianga ni mchaka mchaka, palote nitakamilisha, Mwana Kei nawapenda.
bila kujali mwana yemlecha kiwelela yagwe Filipo kauya kauya.
Mheshimiwa Philip Mangula kwa upendo wa dhati kwetu alikubali bila kusita na kutupatia eneo kwa ajili ya ujenzi wa ofisi hiyo. Si hivyo tu, Mheshimiwa Philip Mangula alitupatia fedha taslimu shilingi 600,000 kwa ajili ya ununuzi wa malighafi kuanzia na ujenzi huo, ambapo tulinunua tofali za nchi 5, tofali 300, kila moja shilingi 1,100 sawa na shilingi 330,000. Tulinunua tripu mbili za mchanga kila moja shilingi 50,000 sawa na shilingi 100,000. Tulinunua saruji mifuko 10, kila mfuko mmoja 16,500, jumla 165,000. Jumla kuu ni shilingi 595,000, ikabaki shilingi 5,000 ambayo imehifadhiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kufanyiwa jambo hilo na Mheshimiwa Philip Mangula, wananchi na viongozi wa kijiji cha Mwanakiyanga tuliona thamani hiyo kubwa na kumwomba Mheshimiwa Philip Mangula aje ili tumshukuru kwa mkutano wa hadhara kama tulivyofanya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa Mwanakiyanga hatuna neno mbadala zaidi ya neno asante sana kwa Mheshimiwa Philip Mangula kwa alichotupatia.
Wazee wenzangu na vijana, leo natoa shukrani sana kwa zawadi tulizopata.
Hili ni jambo la kipekee sana. Kwenye risala iliyosomwa hapatajwi mahala kwamba mzee ameombwa alipwe fidia ya kiwanja kile. Kama unavyojua sheria zilivyo hizi, hakuna fidia. Katoa kiwanja, ofisi ijengwe, wananchi waendelee kupata huduma kutoka katika ofisi ile. Hili ni jambo la kipekee kabisa. Lakini sio hivyo tu, risala ile inasema pia ametoa shilingi 600,000, kaongezea ujenzi uendelee. Mimi kwa tafasiri yangu, utaniwia radhi mheshimiwa, mimi niseme tu kwamba mzee wetu Mangula amefanya kazi ya kimungu.
Alifariki naye. Kwa hiyo hapa ni nyumbani. Nashukuru sana mkuu wa wilaya, nashukuru sana. Kwanza tunakuomba radhi, katuombee radhi. Tumevuruga mkutano wa halmashauri kuu ya wilaya, ni muhimu sana. Tunajadili maendeleo yetu kwa ujumla wake.